Na wazazi ufunzwa na dunia, sawa na kipofu umwonyeshe njia, amana uchagui wa kupita naye, iwe mtoto mkubwa we unakula naye.
We sogea hapa, sogea hapa, mimi niko hapa kama mamligo hapa. Hapa kwa njiani kwenye bomba. Hamna, wewe njoo tu, mimi nakusikilizia hapa. Haina shida basi, changamka basi. Ah, vipi familia?
Poa poa, inakuwaje?
Ah, kama mimi nikaona kimya nikajua labda upo kule ndakukuta kijiweni.
Kwa dogo niko namsubiria pale atoke nifunge mlango, si unajua afu tena niwahi. Vipi lakini mwanangu?
Kaka. Ehe. Vipi? Maana sipati mregesho wowote. Unajua hili swala wewe ndo kila kitu. Alafu wewe ndo mchezeshaji wa kila kitu. Yaani mimi ni swala tu la kukufuatisha wewe ulivyopanga. Ehe, umefikia wapi?
Kuna kitu ambacho nimekifikiria tofauti na kile cha mwanzo. Hichi cha sasa kitatusaidia na tutafanikiwa endapo tutatumia akili kubwa.
Kitu gani?
Sisi tumeshajua Kamivunda alipo.
Kaa kule jobu fresh hapa nini tunatokea tukakae kijiweni pale tumsikilizie, maana bosi alisema atapitia pale. Kwa akipita pale tunaunganisha.
Sema nini mwanangu kabla tujaondoka? Mimi nimepita pale nyumbani kwako mwanangu. Kupita pale nyumbani kwako nimemkuta mwanafunzi anatoka mule ndani mwanangu. Kanishangaza kidogo.
Hamna mwanangu, yule mwanafunzi pale tunakokaa pale kuna dada yake amehamia juzi kati tu hapo. Anakaa chumba vyumba vya mwishoni kabisa kule. Sasa mimi na wanafunzi wapi na wapi? Alafu mimi sina hata time naye wala nini. Mimi nikifika pale home ndo kama unavyonijua. Nikiingia ndani mimi nakula zangu muziki na nini. Mishemishe zangu zinaendelea.
Poa, sema poa tuzetu mwanangu.
Baridi familia.
Hawa semaje? Haina noma tujize.
Kumkamata kwake itakuwa issue. Na tukienda sisi kama sisi tunaweza tukageuziwa kibao. Sasa niko na mgambo yupo. Anaitwa Sylvester. Huyo mgambo mimi naenda kumpanga. Ili hata tukienda kule kumkamata Kamivunda, akiwemo na huyo mgambo Sylvester, sisi inakuwa ni rahisi kumkamata na tunamchukua kwa sababu tunakuwa nini kiserikali kabisa. Sababu huyo mgambo anakuambia Sylvester huyu ana kibali, ana leseni, ana gwanda, kila kitu.
Yaani kaka, leo katika point ulizoziongea za msingi na nimekuelewa. Kumbe ndo maana baba alipambana kukusomesha kwa sababu alijua kabisa wewe umuku kwenye kichwa chako kuna kitu. Ili jambo linaenda kisheria, yani kuna deki bonge la issue. Yaani kaka fanya hivyo bwana.
Hili swala wewe niachie mimi. Nikitoka hapa naenda kukutana na Sylvester na mwelekeza fresh. Lini tutaenda nitakujuza. Tuende tukamkamata yule mbwa yule. Si tule hela hiyo.
Umekosa nafasi ili usome, ili usaidie familia, ukatokea msaada kwa Mama Samia. Elimu msingi wa maisha, si unajua kutwa unakesha kuzurura.
Lipakaya, wewe fanya kama nilivyokuambia. Ishu ikitiki ile, mimi nitakutoa, unasikia? We mtoto wa kiume acha kukaza. Yule jamaa anaonekana ana hela. Unafeli wapi muni wangu? Hebu changamkia fursa, mimi nitakutoa vizuri tu.
Sasa Sister Vera, uone kama issue ikivuja itakuwa hatari.
So vipi wewe hutaki hela?
Dah. Haina shida, mimi nitafanya kama unavyosema.
Fanya basi hivyo. Basi poa.
Umekosa nafasi ili usome, ili usaidie familia, ukatokea msaada kwa Mama Samia. Elimu msingi wa maisha, si unajua kutwa unakesha kuzurura, unachomwa na jua, wenzako wanakesha kukuripia ada, we masiara. Umegeuza mbinu ya msingi ni mapito, kutwa upo kwenye mageto, unakosa nini wewe?
Latifa mdogo wangu, Mimi sijafa, niko hai kabisa, ila kuna sehemu tu nipo. Aminini hivyo kwamba mimi sijafa, niko hai, si unanielewa? Alafu kingine, naomba ukamwambie mama kwamba mimi sijafa, niko hai, ila kuna watu tu wameamua wafanye hivi. Tena umkumbushe kabisa mama na umsisitize kwamba mimi niko hai, lakini nilipo nateseka sana. Kwa hiyo mwambie mama mimi sijafa, niko hai. Najua wewe na mdogo wangu hawaamini mimi niko hai, najua hilo. Nenda, nenda, nenda kawaambie, nenda kawaambie.
Dada, kwa una shida gani?
Dada.
Dada?
Dada.
Okay, kwa hiyo upo sawa? Sasa upo sawa, kama upo sawa mbona unapiga kelele? Kama upo sawa, mimi nishamaliza kupika. Twende basi tukale.
Mule ndani nimeangalia tenga. Umeona? Sasa hapa cha kufanya, nenda kwa mwanangu Famelodi pale kijiweni. Ukifika pale mwambie Hamilton kanituma tenga. Sema mwanangu hana baya, atakuachia tenga.
Baridi ndugu yangu. Mimi naenda pale niichukue, maana nataka nichukulie nyanya tu mara moja ili kesho nitalirejesha tenga lile.
Basi haina shida, kama vipi poa wewe nenda.
Sema nini? Mimi jana nimekuja hapa nyumbani. Sema sijakukuta.
Mimi nilikuwa kwa mwanangu Mitu kule kwenye samaki kule, waga namsaidia saidia sana yule. Samaki samaki nini kuuza, si unajua? Sema nini? Kuna mishe moja nataka nikuelekeze hapa mjini. Ngitu bwana kapata kidemu. Kapata kidemu kakipiga mimba, afu bwana Ngitu anakataa ile mimba.
Mshikaji ana matatizo gani huyu?
Oa mtoto mwenyewe ukimwona babu, mtoto mkali, nyuma kajaliwa. Yaani oa shape nini safi. Oa wewe ukimwona mwanangu. Sema Ngitu si anafeli wapi, ningekuwa kama mimi yule mtoto mimi nisingemwacha. Ngitu yule mtoto analia, anamlilia kichizi, afu Ngitu anamkataa yule mtoto.
Sema sikia mwanangu. Mimi ngo ni wa Ijobu. Sema nitakutafuta, story najua bado hujaimaliza hii.
Basi usiwaze babu, simu si unayo?
Kwenye maisha kuna mambo mengi, yapo mazuri na mabaya. Kwenye maisha kuna vitu vingi.
Yaani mimi nikuambia Shamsi, kweli wa Mwenyezi Mungu, kiukweli mimi nakupenda sana. Na mimi labda nikuelekeze kitu kimoja usichokakielewa. Unajua mwanamke mzuri sana, mwanamke mwenye muonekano. Wewe mwanamke kama wewe unastahili kuwa na watu kama sisi. So huyo mtu wako. Yaani mimi tukikubaliana, ukisha kunikubalia bwana, tunakwenda kuishi pamoja. Ninakuchukua tunakwenda kuishi Dar es Salaam. Kuna sehemu wanapaita Kigamboni. Yaani tunapanga karibu na bahari. Unaosha vyombo, sufuria makoko unakwenda kumwaga baharini.
Kiukweli mwenyewe nakupenda sana. Ila tu nilikuwa naogopa kwa sababu ni rafiki wa mpenzi wangu. Maana nilikuwa naogopa, lakini kiukweli ila hata mimi nakupenda kiukweli.
Wewe achana naye, achana naye. Wewe unatakiwa uwe na watu kama sisi. Sawa, sio unakuwa na mtu kama mimi. Kwa hiyo tumekubaliana, si ndio?
Mimi nishakubali wala usijali.
Safi sana. Shemeji.
Wa vipi je?
Wa kama kawa.
Mimi mpaka sasa hivi umelala. Nikajua labda huko kijiweni kule. Unajua fika kabisa kama kijiweni ndizi zimeisha. Inabidi tukafate. Na ndizi zenyewe haziko hapa, ziko milimani juu. Kwa mzee Gangwe kule.
Wanangu, sio siri. Mimi sipo sawa. Nadhani mnaelewa. Mimi ni mtu wa kazi. Siachi kazi kabla sijapata kazi. Kwa mkiona hivyo, mjue sipo sawa. Yaani sipo sawa kabisa wanangu.
Kwa staili hii jamani, tutatembea kweli magari?
Sio hivyo wanangu. Mimi na matatizo, tena matatizo yenyewe ya kifamilia. Mimi hata nikisema ni force twende huko, sitokuwa sawa, nitawadanganya. Yaani sipo sawa kabisa wanangu, naomba mnielewe tu.
Unazingua mwanangu.
Vipi unaumwa?
Kupumzika tusemeje, nilikuwa nimelala hapa, sasa nikaota ndoto embe midondoka juu huko kutoka kwenye mwembe, mimi nikong'ota mdomoni, ndo nikawa nimeshtuka hapa.
Shemeji yako anaenda kufua nguo mtoni. Sasa kama kuna nguo chafu nazo mpe aende akafue.
Ah, unakwenda kufua shemeji? Mimi nguo ninazo sio nyingi, zipo ndani huko. Shemeji huyu jamani, si nimemwota kwenye ndoto. Sawa, zipo ndani, twende basi nikakupa.
Basi sawa.
Ah, sawa. Mbona sielewi kinachoendelea. Into the Badland.
Unajua toka alivyokuja Vera, yani umebadilika sana. Alafu umetoka kabisa kwenye msimamo wako na tulivyokuwa tunakujua hapo awali. Na kingine, unajua kabisa kuwa hata ukija kuangalia baadhi ya matendo yake na jinsi alivyo, sifa zake, tambua sifa za Vera sio nzuri, na ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Na kwambia hivyo namaanisha kwamba wewe hata kama utakataa kwa huwezi kushirikiana naye kwenye baadhi ya tabia, lakini bado utaonekanika la kwenu hilo moja. Kwa nachokusihi Ade, naomba ubadilike.
Unajua nini bali? Mimi mwenyewe nina akili zangu afu najua nini ninachokifanya. Mimi natembeaga na yule nipate hela za kula shule tu. Lakini sio kusema kwamba nitafuata tabia zake au na mimi nitafanya mambo anayofanya yeye. Hicho kitu mimi nikutoe hofu.
Najua kwa haraka haraka ni ngumu sana kuamini. Ila kwa sababu umeniaminisha tu itabidi niamini.
Wewe unajua mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Alafu unamjua babangu yule pale mzee Mwelasa alivyokuwa mkali. Acha kabisa. Unajua dadangu yule pale alipewa mimba akachezea makofi, sasa hivi yupo kwa mume wake. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya kitu kama hicho, kwa na amani.
Sawa, twende shule.
Shogangu vipi, imekuwaje?
Kaka ameenda kupeleleza kwa marafiki zake yule mdada aliyotoa mimba mwenyewe. Amesema kwamba Kamivunda hapa kijijini hayupo. Yaani hapa kuna sehemu yupo. Ameenda kijiji cha Kiberege ndipo alipokimbilia.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje hapo?
Hasa hapa cha kufanya shoga yangu. Hapa tupige michango, tupate kihela cha kwenda nacho huko na pia tupate na akiba. Maana huko tunakwenda ni ugenini. Alafu kumtafuta mtu ambaye hujui yuko wapi ni changamoto. Ila kwa kuwa tu tunajua ipo Kiberege, najua tutamtafuta kwa nia na mbinu tutampata.
Usijali shoga yangu, limeisha hilo. Wewe muulizie mchango shingapi, mimi nitatoa. Hata kama nisipoenda, mimi lazima nitoe mchango wangu. Maana nilivyokuwa na shida pa mwenzio, nikija kuzipata hizo hela, ni shida zangu zitaisha, maana hapa mpaka nimechanganyikiwa.
Mimi najua ugeuki kwenye hili. Unajua hiyo hela. Hela ni kitu kingine. Tukishaipata hiyo, madeni yote mbona yameisha? Alafu tena sasa chenji zinazobaki, kwani tusiende kunywa hata soda tukajipongeza?
Shoga yangu jepesi, weka muulizia afu utaniambia shingapi mchango, tujue tunafanyaje. Umesikia? Tupo pamoja shoga yangu, maana hapa mwenzio mpaka hata sielewi. Mpaka nimechanganyikiwa.